Ulisikiliza JamboKenya?
Aya e tera dhia ba Kisumo. Aya e tera dhia ba Kisumo. Kisumo ber Kisumo. Etera dhia ba Kisumo. Kisumo ber Kisumo. Etera dhia ba Kisumo. Bini dong, bini dong jadala bini dong, bini dong jatelo bini dong, bini dong osiepna bini dong, bini dong jathurwa bini dong, bini dong jadala bini dong, bini dong jatelo bini dong, bini dong osiepna bini dong.
Suzanna Owiyo. Nimefurahi sana kukuona, karibu sana katika studio zetu za Radio Citizen.
Nimeshukuru sana.
Karibu sana.
Asante.
Na nafurahi kuona bado haujazeeka.
Ai, jamani, mambo ya uzee wangu hata nimechoka. Unajua mimi hukutana na watu wananiuliza, "Eh, Suzanna, kwani wewe unafanya nini? Tuambie siri."
Tuambie sasa.
Ha, siri. Kuna siri kweli? Nafikiria iko tu kwa mind, unajua. Watu wanasemaga wanamuziki hawazeeki. Wewe ushaona mwanamuziki amezeeka wewe?
Kuna kimya fulani ambacho kimetanda kwa masuala ya wewe kutoa vibao vipya. Hivi vya kitambo ambavyo bado tunavipenda ndio tunavicheza kila mara wakati wa TBT, tutafurahia nyimbo TBT TBT, lakini sasa unaona nyimbo zikiitwa TBT, tunauliza where are the latest?
Unajua, niseme ni TBT ama niseme ni classic?
Suzanna Owiyo.
Unajua kuna tofauti. Ndio nimenyamaza, nimekimya kiasi, but of course kuna vitu nafanya na nina matarajio kuwa like 2020 tunaenda 2020 ndio nitatoa vibao tofauti tofauti ya vibao vipya.
Vibao vipya. Ina maana kwamba licha ya kutuachia nyimbo mpya tayari uko kwa studio, kuna zile ambazo chini kwa chini una record tu.
Zipo, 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 zipo. Ndio nina projects kadhaa, lakini okay, wacha niseme ndio kwenye mziki nilikuwa sio kulegea, how do you say it?
Inategemea umaanisha nini. Say it in English, usijali.
Eh, ndio like ulikuwa umesema nimechukua muda sana bila kutoa vibao vipya, lakini mimi kama msanii kuna pia ma projects zingine huwa I mean, nimekuwa nikifanya, unajua, so niseme pia nimekuwa nikijaribu pia kubalance.
Say it in English. Naam.
Kama unajua mi ni goodwill ambassador wa UN Environment, so kuna ma projects niko na nini foundation yangu inaitwa Soko Bila Waste.
Yes, I know. Wewe ni mmoja kati ya wale wanamuziki ambao live performance unaweza sana.
Of course.
Ndani ya studio unaweza sana.
Na hakuna kitu kizuri kama live performance. Kuna vile unajua huwezi compare na hizi mambo za track, unaelewa? Unajua mi husema kama una perform live ni kuna vile unaridhisha pia nini audience.
Yes.
Wanafurahia because wanaona ni kitu real. Sisemi track ni mbaya, lakini track ni shortcut.
Yes.
Unaona? Where are you, my granny Marcella? Where are you, my Dana Marcella? It's been so long, so long since I saw you. Marcella, I love you. Marcella, I miss you.
Wasanii ni wengi na wengine watakuja waende, lakini vile tusema kwamba kuna wale wanahisi kwamba kizazi cha leo wanapeleka mambo haraka, lakini umesema kila mtu ana staili yake na kila mtu ana sababu anaingia kwenye usanii. Sasa hivi kuna wengine wamemaliza form 4, vile sisi tulianza na music festival na drama festival, na mtu anamaliza akijua mimi naenda studio kesho. After that ndio hivyo. So ushauri upi utawapatia hawa vijana na wale ambao talanta zinazoibukia?
Kitu ningependa kusema ama kuadvise ni unajua usanii sio rahisi kuwa msanii. Ndio, ni kama tu kazi yoyote naweza sema. Ningependa tu kuadvise wakati wanaingia kwa usanii, ndio si rahisi, lakini jambo la kwanza jiulize kwa nini naingia kwenye usanii. Alafu unajua pia hapa Kenya pia usanii ni ngumu sana. Unajua kuna challenges.
Penya. Ni ngumu kupenya.
Ni ngumu kupenya. Aidho meli tera winam tera dhiane Kisumo boda boda soya kondele tera dhiane Kisumo anadwaro kenda onge ng'ama tera anadwaro kenda onge ng'ama tera bini dong bini dong jadala bini dong bini dong jatelo bini dong Bini dong osiepna, bini dong. Bini dong jathurwa, bini dong. Bini dong jadala, bini dong.
Burudika, fahamishwa na uelimike ndani ya Jambo Kenya.